Katika maisha, katika jitihada zote za kuweza kujiinua kiroho na kiuchumi, unaweza ukakutana na watu wanakuja kwako kama manabii, lakini pia unaweza ukakutana na watu wanakuja kwako kama Mafarisayo. Katika habari njema, Injili tuliyoisikia leo, Mafarisayo wanakuja kwa Yesu, wanakuja kama vile wanamuonea huruma, kama vile hawataki yeye aangamie. Kwa hiyo katika maisha saa zingine watu wanakuja kwako kama Mafarisayo, wana lugha nzuri kana kwamba wanataka kukuokoa na janga fulani, maneno mazuri na matamu, lakini hatima yake huwa ni maangamizi. Na wengine wanaweza wakaja kwako wakiwa na maneno makali sana, wakiwa wanakwambia ukweli live, yani ukweli ambao wewe mwenyewe unaweza ikawa ni ngumu kuupokea, lakini wanataka ujengeke. Kwa hiyo ni jukumu lako kuchagua. Mafarisayo wanapokuja kwa Yesu wanamwambia toka hapa kwa sababu Herode anakutafuta, anataka kukuua. Ni kama vile wanamuonea huruma, lakini kimsingi hapana. Kwanza, Mafarisayo walikuwa hawamkubali Yesu kama nabii, walikuwa hawamkubali kabisa, na walitaka atoke Yerusalemu aende sehemu nyingine, kwa sababu angeendelea kubaki Yerusalemu na angeendelea kubaki pale hata akauawa pale, maana yake ungetimilika mpango wa Mwenyezi Mungu kwamba manabii wanateswa na kufa Yerusalemu. Kwa hiyo walitaka wamsukumie mbali afe nje ya Yerusalemu. Na kwa sababu hiyo walikuja kwa Yesu kama vile wana sura nzuri, wana sura ya kumshauri, lakini kimsingi wanataka wenyewe wasikamili, yani wanataka Yesu asiweze kukamilisha kazi yake. Tumesikia kwamba kamwambieni yule mbweha, niko hapa naponya wagonjwa na kutoa pepo siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, baadaye nitaondoka zangu. Hii neno siku ya tatu ni neno timilifu, ni namba timilifu katika Biblia, kwamba Yesu Kristo katika misheni yake au katika mpango wake wa kuokoa watu alitimiza kazi yake kikamilifu bila kuogopa lolote litakalompata. Katika jitihada zetu za kufanya jambo lolote lile, tutapata maswaibu mbalimbali, tutapata vitisho mbalimbali. Timiliza kazi yako katika utimilifu wake bila kuogopa kitu chochote. Na tumesikia baadaye mwishoni, Yesu anaisikitikia au analalamika kuhusu Yerusalemu. Hapa Yesu anapo katika hii habari njema alikuwa katika mji mmoja, wataalamu wanaelezea na wenzetu wanaweza wakatusaidia waliofika kule, unaitwa Perea. Huo mji ulikuwa ni mji ambao uko chini ya utawala wa Herode Antipasi. Herode Antipasi alikuwa anamtafuta Bwana wetu Yesu Kristo aweze kumuona, ukisoma Luka sura ya 9 aya ya 9. Na sasa hapa mwishoni tuliposikia kwamba Yerusalemu, Yerusalemu, Yerusalemu unawaua manabii. Yerusalemu ilitambulikana au ilikuwa na identity, utambulisho wake ulikuwa ni lile hekalu pamoja na Torah au sheria. Waisraeli walikuwa na utambulisho wa hivyo vitu viwili. Kwa hiyo ilichukia sana manabii waliokuja kuambia ukweli kwa sababu ya kile kiburi walichokuwa nacho. Kwa hiyo waliwaua. Waliwaua kwa sababu waliambiwa ukweli. Bwana wetu Yesu Kristo anasema kwamba utaachwa wewe pamoja na utambulisho wako kwa sababu umewaacha na umewakana, umewaua manabii. Kwa hiyo mara kadhaa unaweza ukasimama katika nafasi yako kama nabii, watu wakakutoroka, watu wakakuacha kwa sababu umesimama katika ukweli. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kubeba silaha zote za kiroho ili tuweze kusimama katika ukweli na kumtumikia yeye peke yake. Tumsifu Yesu Kristo.